Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Je, una hamu ya kuijua vizuri sala ya Idi? Basi leo insha Allah taala nisikilize vizuri na utapata kuijua vizuri kabisa. Kwanza kabisa tuelewe kwamba sala ya Idi wanaweza kukusanyika watoto kwa watu wazima, mabibi kwa mabwana, wote ambao wapo katika nyumba. Na ni vyema kabisa mtu wa nyumba au mwenye nyumba, baba wa nyumba, aandae mazingira mazuri ya kusali hiyo sala, kama itakuwa katika chumba ambacho kinawatosha watu wote, au sebuleni au ukumbini, au hata vile vile anaweza kuwasalisha katika ua wa nyumba. Lakini wazingatie kwamba lazima waandae mazingira mazuri ya kuweza kusalia sala ya Idi. Pili, atakayewasalisha ni mtu wa nyumba, mwenye nyumba, baba wa nyumba, au mtoto mzima, mtoto mkubwa ambaye anajua au anaweza, mzoefu wa kuweza kuwa imamu au anaweza kuwa imamu. Jambo la pili, wanapojipanga wanaosali, atakuwa ni imamu, alafu nyuma yake moja kwa moja watakuja wanaume, alafu mistari ya nyuma watakuja wanawake. Jambo lingine muhimu sana katika sunna na kulitekeleza na kulifahamu ni kwamba katika salati al-Eid ya al-Fitri hasa unatakiwa kwanza kabla hujakwenda kusali ule chochote kama ni tende au almuhimu utofautishe baina siku ya saumu na siku ambayo sio ya saumu, ule chochote alafu ndio mwende kusali sala ya Eid. Lakini pia jambo muhimu lingine hapa ni kwamba wanawake ambao watakuwa na ruhusa maalumu kama ni hedhi au nifasi pia wanatakiwa wahudhurie, lakini wasisali, wakae pembezoni wakisikia aya ambazo zinasoma katika sala ya Eid, vile vile wakisikia takbirat, na baada ya hapo watasikia khutba ambayo itakuja baada ya sala. Lakini pia njooni sasa hivi tujue namna gani ya kuisali hii sala insha Allah taala. Sala ya Eid ina rakaa mbili na takbira 13. Tutaelewa inasaliwa vipi sasa hivi insha Allah taala. Kwanza kabisa nia. Nia pahala pake ni moyoni. Nia pahala pake ni moyoni. Baada hapo taujihi, subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin. Utapiga takbiratul ihram. Takbira al-ihram kusema Allahu akbar. Baada ya takbiratul ihram utapiga takbira tano: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alafu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Utasoma Al-Fatiha, surat Alhamdu na sura baada yake. Ina maana kuna takbira tano, alafu alhamdu, alafu sura, alafu utarukuu. Utarukuu, utainuka katika rakaa, utasema rabbana walakal hamd, utaenda utasujudu sajda mbili, utainuka juu, umemaliza rakaa ya kwanza. Ukishamaliza rakaa ya kwanza, mpendo mtazamaji, Allah kutakabalie, unakuwa umesimama kwenda rakaa ngapi? Ya pili. Kumbuka rakaa ya kwanza tulianza na takbira, alafu tukasoma alhamdu na sura. Rakaa ya pili utaanza na sura al-Fatiha, alhamdu, tofauti na ile huku unaanza na alhamdu alafu sura, alafu utapiga takbira tano: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baada ya kumaliza takbira tano utarukuu, Allahu akbar. Ukisha rukuu, samia Allahu liman hamida, utapiga takbira tatu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tatu tu. Baada ya takbira tatu utaenda kusujudu sajda mbili. Ukishasujudu sajda mbili utakamilisha sala yako kama kawaida. Ina maana utasoma tahiyatu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Baada ya kumaliza tahiyatu utatoa salamu kulia na kushoto, alafu baada ya hapo utakuwa maliza sala ya Idi. Ukimaliza sala ya Idi, subiri ukae kitako ukisikia khutba ya Idi. Kwa mujmal au kwa ufupi, huu ni mfumo mmoja ambao inasaliwa sala ya Idi. Twende katika mfumo wa pili insha Allahu taala. Mfumo wa pili ambao Samahat Sheikh Ahmed Al-Khalili anasema kwamba wa hadha alladhi a'malu bih, mfumo huu ndio naofanya kazi, ni kwamba baada ya takbiratul ihram utasoma takbira sita na utaisali baada ya hapo Rakaa ya kwanza kama kawaida utasoma baada ya takbirat Al-Fatiha na sura, na utaimaliza rakaa ya kwanza kama kawaida. Baada ya kusimama kumaliza rakaa ya kwanza utasoma sura Al-Fatiha na surat Al-Fatiha na sura baada yake. Baada ya sura ya rakaa ya pili utasoma takbira saba. Takbira ngapi? Saba. Nirudie tena. Katika rakaa ya kwanza baada ya takbiratul ihram, takbiratul ihram haihesabiwi pamoja na hizi takbirat. Baada ya takbiratul ihram utasoma takbira sita, utaisali baada ya hapo rakaa ya kwanza kama kawaida. Ukimaliza utakuja kusimama katika kuendelea kwenda rakaa ya pili. Rakaa ya pili utasoma alhamdu na sura. Baada ya sura utasoma takbira saba. Takbira ngapi? Saba. Baada ya saba utaendelea na sala yako, utarukuu, utasjudu, utasoma tahiyatu na utakuwa umemaliza. Mfumo huu hakuna kabisa takbirat katika kurukuu na katika hala ya katikati ya sala, ila isipokuwa hizo baada ya takbirat haram na baada ya kisomo cha rakaa ya pili. Na labda utakuwa mpendwa mtazamaji umefahamu. Baada hapo utakaa kusikia khutba ya Eid. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe katika dini yetu tupate kumwabudia kama anavyopenda yeye, mkono kwa mkono hadi peponi. Wa kullu amin wa antum bikhair.